Nikununulie hii.
Asante. Asante. Ila mbona umeleta vya kwangu tu, vya kwako?
Nani mimi?
Ndio wewe.
Mimi nishakula.
Umekula kweli?
Eh, mimi nimekula kwa mama ntilie kabla hujaja.
Ah.
Eh, nishakula.
Mbona kama mdomo umekauka? Lakini Mponji inaonekana leo hana hela. Mambo sio mazuri kabisa kwake, lakini anajitutumua tu kama mwanaume, aonekana ana pesa. Kumbe angejua mimi ni mwelewa tu. Najua kuna kukosa, najua kuna kupata, najua kuna changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kapitia. Ngoja nimwachie hiki kiasi cha pesa kitamsaidia. Sofe.
Mage.
Vipi?
Safi, niambie.
Poa.
Vipi, naona upo wangu wangu wapi?
Naenda kutembea tembea kwa Mponji.
Unasema?
Naenda kutembea kwa Mponji.
Ah, jamani nicheke kwanza. Hivi Mage, unajielewa unachokiongea wewe? Eh? Huyo Mponji, Mage, mmekutana tu kwenye mitandao ya kijamii, Facebook. Sasa hivi unaniambia kwamba unaenda kwake. Hivi unamwamini vipi huyo Mponji?
Sofe, nimechati na Mponji kwa muda mrefu sasa. Sioni kama ana shida.
Mage, yaani kwa muda uliochati na Mponji Facebook, inafika tu unamwamini kiasi hicho? Hivi Mage, unajielewa kweli rafiki yangu wewe? Eh?
Sofe, kukutana na mtu FB sio kwamba labda atakuwa na shida au ana matatizo. Hapana. Unaweza ukakutana na mtu kawaida tu, mkawa mnafahamiana, mnajuana, lakini tabia zake zikawa mbovu. Lakini Mponji sioni kama ana tabia chafu. Yaani nimechati naye kwa muda mrefu FB, naona ni kijana ambaye ni mstaarabu, mpole, hana tatizo lolote.
Hana shida. Si ndio? Haya, sawa. Hana shida. Mimi naomba nikuache rafiki yangu. Wewe nenda na mimi pia naenda. Ila nenda huko. Ukifa haina shida, mimi nitakuzika tu basi. Mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo naomba nikuache rafiki yangu.
Ah, baadaye.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Pazuri.
Asante ndo. Tunapambana pambana.
Sio mbaya.
Ya. Karibu sana.
Asante.
Kwanza nimefurahi sana kukufahamu. Nimefurahi sana kukuona vile vile.
Sawa, na mimi nafurahi kukuona.
Yeah.
Hongera, umejitahidi, kwako ni pazuri.
Unajua humu mitandaoni humu unaweza kukutana hata na majini.
Ni kweli.
Yeah. Nashukuru nimekuona, kumbe ni binadamu safi kabisa. Ah, see, karibu sana. Mimi ndo naishi hapa, nimejichimbia hapa.
Pako poa.
Ah, ulivyoniambia unakuja niliwaza kweli tutakuja tuonane kweli uje kwangu pafahamu, lakini nimeamini ahadi zako ni za kweli. Sasa ngoja nakuja mara moja.
Sawa.
Nakuja mara moja. Da, hapa natakiwa nifanye mpango ule binti yale, lakini hapa nina 1000 tu. Ngoja nifanye mpango niende kwa yule dada wa gengeni, nijifanye kama nataka kumkopa vitu. Nikimwona ana nia ya dhati, basi nitamkopa pesa ili nikamnunulie yule hata chipsi na soda ale. Ila nikimwona ana nia, basi sitomkopa. Itabidi tu hii 1000 nikanunue tu biskuti na juisi nimpe yule binti ale apoze hata njaa. Ngoja kwanza niende kwa dada wa gengeni nikaongee naye nione.
Mponji.
Odi bwana.
Karibu, karibu Mponji.
Asante. Ah, naona mzigo una meremeta.
Kumbe meremeta wapi ndugu yangu, mzigo ushaisha.
Okay, sasa Dasanda, mimi nilikuwa nina issue, sawa? Umeona kuna pikipiki ilikuja ilimleta na nini chupa fulani pale, nadhani ulimuona yule dada. Ah, yule yupo ghetto, ni mgeni wangu, lakini amekuja siku ya ovyo sana. Yaani hapa anapokuambia sielewi. Sawa. Sasa nilikuwa naomba unifanyie namna, unikopeshe hata vitu ili tukapike tu.
Ah, Mponji. Sasa unamhitaji mwanamke alafu hata mia mbovu una. Kweli jamani?
Wewe acha.
Na ulimuitia nini leo?
Sasa mimi nilijua tu anakuja na kuondoka, ila namuona kama mkaaji ili aweze kula afu
Sawa. Mimi vitu nitakukopesha, lakini visizidi vya 1000 ndugu yangu.
vitu visizidi vya 1000. Sasa mimi ninavyokuambia yani sielewi, hata ukinipa hivyo vitu visizidi vya 1000 nitapikaje?
Nitakupa ndizi za 500, nitakupa nyanya za 300, nitakupa na karoti ya 100 na kitunguu.
Siku ya kufanyani miti yote utaeleza. Jua changamoto, sina hata mafuta.
Sasa Mangi pale ingekuwa nakopesha, ningekwambia uende kwa Mangi. Angalau angeenda kukupa hayo mafuta. Sasa inakuwaje?
Okay, da Sandra, hebu ngoja kwanza kidogo, maki kichwa cha moto. Ngoja kwanza.
Ni Mponje bwana. Yaani mpaka kavurugwa kabisa kwa ajili ya mwanamke. Ka, jamani.
Nikasema niende dukani nikununulie hii.
Asante. Asante. Ila mbona umeleta vya kwangu tu, vya kwako?
Nani mimi?
Ndio wewe.
Mimi nishakula.
Umekula kweli?
Mimi nimekula kwa mama ntilie kabla hujaja.
Ah.
Nishakula.
Mbona kama mdomo umekauka?
Jua tu nilivyotoka hapo nje jua ndio maana mdomo ukakauka.
Ah.
Mimi nishakula.
Ah.
Hebu nisaidie. Ah. Yeah. Yeah. Hapa.
Samahani. Nilikuwa naomba kanunulie vocha.
Vocha?
Ndio.
Ah. Kwani ni ya bei gani?
1000 tu.
1000. Mtandao gani?
Voda. Mm.
Ah, usijali, ngoja nikakuchukulie tu.
Wacha nikupe hela.
Hamna, usijali, ngoja nikakuchukulie. Nikakuchukulie.
Sawa.
Asante bwana, nimerudi.
Niambie Mponji.
So ulisema uko tayari kunikopesha vitu vya 1000?
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa na ombi da Sandra. Nilikuwa na ombi badala ya kunipa vitu, nilikuwa naomba unipe 1000.
Mponji, uko serious kweli wewe?
Nipatie pesa badala ya kunipa vitu, na shida nayo kweli 1000.
Nani? Wewe umemwona nani mfanya biashara akatoa hela akampa mtu?
Sada Sandra, ukinipatia vitu vina thamani ya 1000, ukinipatia pesa ina thamani ya 1000. Hata mimi si kwa kukurejeshea, nitakurejeshea hiyo 1000. Ukinipatia vitu nitakurejeshea 1000, ukinipatia 1000 nitakurejeshea 1000. Mimi nilikuwa naomba pesa, ndio ninahitaji nayo sasa hivi.
Mponji mwenzangu, kwa hilo hata haliwezekani. Hapana. Ila kama unataka vitu, niko tayari kabisa nikupe. Lakini sio kutoa hela nikakupa. Hapana babangu. Siwezi.
Kwa hiyo 1000 siwezi kupata.
1000 siwezi kukupa. Siwezi kutoa hela nikakupa, hapana. Ila kama unataka vitu chukua.
Bwana, leo siku ngumu sana. Hivi leo itakuwa juma ngapi? Hii siku itakuwa ipo katikati ya siku za wiki kweli? Ah, hela ndo sipati.
Hela siwezi kukupa Mponji.
Okay. Ah, poa.
Haya poa, karibu.
Asante.
Mponji bwana. Leta demu afuatia hela hana.
Maskini Mponje, inaonekana leo hana hela. Mambo sio mazuri kabisa kwake, lakini anajitutumua tu kama mwanaume, aonekana ana pesa. Kumbe angejua mimi ni mwelewa tu. Najua kuna kukosa, najua kuna kupata, najua kuna changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kapitia. Ngoja nimwachie hiki kiasi cha pesa kitamsaidia.
Da, leo mbona siku mbaya sana. Da, leo naumbuka leo. Ningejua wakati ananipa hela yake mwenyewe nikamnunulie vocha ni bora ningeipokea. Sijui kwa nini nijifanya kidume kwamba nina hela. Ah. Nijua dada wa gengeni atanikubalia, lakini sasa ndo kashakataa. Ah, sijui naenda kumwambia aje na maduka hapa nje na hisi kayaona. Ah, ngoja niende nitajua la kufanya.
Ah. Aisee. Ah, samahani bwana. Ah, maduka ya kwetu bwana huko mtihani sana. Eti nimeenda dukani vocha zimeisha.
Sawa.
Ah, sasa umenikera lakini sasa nitafanyaje? Nitafanya mpango hata baadaye nitakutumia au ina umuhimu sana?
Haina umuhimu sana. Hata mimi ninapoondoka naweza pia kununua.
Ah, na usijali mimi nitakutumia. Nitakutumia hata kwenye simu.
Sawa.
Ah, sawa.
Acha tu niende pesa.
Hmm?
Acha tu niende.
Okay.
Tutaonana siku nyingine Mungu akipenda. Nimefurahi kufika kwako, ni pazuri kiukweli, umejitahidi.
Mm.
Yeah.
Lakini una amani.
Na amani kabisa, yaani usiwe na shaka na mimi kabisa.
Ah, okay, sawa, hamna shida, karibu sana.
Asante. Nashukuru.
Ah, okay, sawa.
Au nitoe?
Ah, nakutoa.
Mimi nishafika. Hapa tu unaweza ukaniacha ukaendelea na mambo yako.
Nashukuru sana Mage kwa muda wako, nashukuru sana.
Ila Mponji, unajua ukweli humweka mtu huru.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hata usijali. Acha tu mimi niende. Tutaonana siku nyingine. Mponje, ukweli humweka mtu huru.